Good morning, Kenyans. This is why I think our sister, Mkenya mwenzetu, Margret Nduta, is guilty of drug trafficking. Nimejaribu sana kuinvestigate hii kesi, kuresearch, kuiangalia, kusikiza my fellow TikTokers, mainstream media, all those who have commented on this issue, so that I can try and get an understanding of what actually happened and whether huyu dada yetu alionewa ama ni vipi. And this is my opinion. I think Margret Nduta is guilty of drug trafficking. Na nikisema hivi, I'm not saying I'm supporting the execution or I wish for the Vietnamese government to execute her. No. In fact, if they could forgive her, the better. But you know, every country has got the laws of the land. Sikiza hii kesi. Margret Nduta meets with John Njoroge. So John Njoroge ndio the big boss in drug trafficking. Anapata link ya kukutana na Margret Nduta. Margret Nduta tells John Njoroge, mimi nataka kusafiri kwenda Saudi Arabia. John Njoroge anamwambia, don't worry, I will support your traveling, every expenses paid for. Utaenda Saudi Arabia, utapata kazi, utafanya kazi, utasupport your family and your children. Now, this is according to Nduta's records in court. This is Nduta's side of the story. But her side of the story is what made her incriminate herself and be sentenced to death. Now listen. John Njoroge anampangia Nduta safari. Anamtafutia travel documents. But before she could leave, anamwambia, we have this small job that you need to do before you proceed to Saudi Arabia. Now remember, drug traffickers, drug barons prefer to use people who have got experience in traveling. Nduta, she's not new kwa kusafiri. She has experience in traveling. She has been to Saudi Arabia, and according to one of the sources, ashawahi fanya kazi Gulf countries for 7 good years. Kwa hivyo, contrary to what friends and family are telling the public, ya kwamba Nduta hajui maneno ya traveling, she's new, she was set up, that was wrong, or that is wrong information. The actual correct information is that Nduta ako na experience ya kusafiri, and that is why John Njoroge, the drug baron, contacted her. So wanakutana na John Njoroge. They were supposed to use the JKIA, lakini John Njoroge akapokea simu ya kwamba JKIA maybe would be a dangerous place. You know, Kenya is a little bit tight on drugs. So John Njoroge anaambia Nduta, let's travel to Isiolo. So they drive all the way from Nairobi. They meet at the Sarit Center. They set up their logistics. Wanasafiri from there to Isiolo. Wakifika Isiolo, John Njoroge ana book a ticket with one of the bus companies pale inaitwa Salama Bus Company from Isiolo to Ethiopia, and he pays 7,500. Anaambia Nduta, ukifika Ethiopia utaenda kwa airport. Pale kwa airport utakutana na mtu atakupatia briefcase ambayo utanipelekea wapi? Lao City in Vietnam. Do you want to tell me all this time Jane Nduta does not know this is a drug deal? She's 37 years old. Ashawahi safiri mara kadhaa. Ashafanya kazi Gulf countries for 7 years. Do you want to tell me she's just being set up? I don't think so. So Nduta alipofika wapi? Alipofika Ethiopia, a minute, alipofika Ethiopia, okay, we continue. Nduta akafika Ethiopia, akaenda kwa airport, akakutana na huyu jamaa ambaye hatujui jina lake. Huyu jamaa akampatia Nduta a briefcase Ya kusafiri nayo kwenda Vietnam. In Vietnam, she will also get someone who will receive this briefcase from her. So hapo kwa airport, huyu John Njoroge, he called them. Akaongea na Nduta and he was able to send her $1,300, which translated to about 165,000. Okay, different sources. Wengine wanasema 167, 168, 165. Lakini it actually depends on the exchange rate. Lakini wanasema he sent her this money about 165K in two installments. So Nduta akapata hizi pesa, she was so excited, she was so happy, ashaomoka. You know, these people always say ni God. Ukisikia mtu anakuambia ni God, manze. Manze ni God. Mtu afanyi kazi, mtu aendi kibarua, mtu afanyi lolote, lakini anakuambia manze ni God. Mpaka unajishangaa. Mimi God amenisahau ama vipi? Okay, let's continue with the story. Nduta akachukua ndege, akafika Vietnam. Akapita Qatar. Qatar, I think she alighted at Qatar. It was, I think, a connection flight. But in one way or the other, Qatar officials were not able to detect the drugs. Or what I think, they might have detected the drugs and they contacted her next destination. Ya kwamba there is a passenger amebeba particular briefcase. Akifika, do thorough investigation. We are not sure. Kutoka Qatar, huyo akaelekea Vietnam, akafika, her luggage was searched. To cut a long story short, huyo akakuwa nabbed with the drugs. Akakamatwa, 2 kgs of cocaine with a street value of almost 27 million, akashtakiwa. June 2023 ameshtakiwa. From June 2023, no one knows this issue. Up to 2024, Nduta ako jela. No one in Kenya knows, or maybe her family wamejua, wamekaa chini ya maji, wamenyamazia. Ilipofika this 2025 March, Nduta amehukumiwa kunyongwa. That is when the Kenyan public knew we have our fellow Kenyan lady amekamatwa Vietnam, ameshtakiwa na mashtaka ya ulanguzi wa madawa ya kulevya, amehukumiwa kunyongwa. All this time, where was the family? Why was the family silent from 2023 up to 2025? It raises question marks. Meaning some of them know the kind of business this lady does. Tuendelee. Amepelekwa mahakamani, ametoa statement yake, and this is where she self-incriminated herself and fixed herself. Aliulizwa, "Have you ever traveled?" Akasema, "No, this is the first time mimi nimesafiri out of Kenya." The judge, who is a lady, asked for her passports. Wakiangalia passport, wanaona Nduta has been to Saudi Arabia. She left Saudi Arabia in around 2017 or so, akaenda Ghana. There is an entry into Ghana, but there is no exit in her passport from Ghana. It raised question marks. Ulitoka Saudi Arabia kufanya nini Ghana? And from Ghana, there is no exit, there is no stamp ya exit kwa passport yako kuonesha ulitoka Ghana. Yet you were found in Kenya. How did you go back to Saudi Arabia and back to Kenya? It raised question marks in her testimony. And then the court was able to determine between 2017 and 2021, her whereabouts were unknown. Where was she traveling with fake documents or what? In other words, this judge took time to analyze the case before giving the judgment. Kwa hivyo Wakenya msione ameonewa, akahukumiwa kunyongwa because she was untruthful, she lied to the court, and so the court was of the opinion that Nduta anajua kile anafanya. She is a drug peddler known to the underground drug barons. Let me hear your opinions on this whole saga. Sisi tunamtakia mema, kama anaweza achiliwa arudishwe Kenya, but very unlikely. Let me hear your opinion, Kenya.
Guys, I want you now to listen to me very carefully.
Umesikia dada ya Margret Nduta amesema Margaret alibeba mzigo akafika huko JKIA. Venye alifika akapewa na mzee fulani bag, akaambiwa juu bag yako imezeeka, wacha nikusaidie na hii bag. Margaret akarudi akakuja kupanga mizigo na hiyo bag mpya, ndivyo dada yake anasema. After amekuja kupanga na bag mpya, kufika huku mambo hayakuenda venye alikuwa anatarajia. Kibahati mbaya akapanga mzigo akamaliza, hakuwa anajua kama kuna dawa ndani. Kufika airport akapita JKIA, akapita Qatar, kufika Vietnam kukamkalia kuumu. Guys, hii ni story ingine iko trick sana. Ati after amefika airport tena karudi na ile bag mzee na bag mpya. Meaning huko airport kuna mtu alikuwa anamngoja ampee bag mpya. Juu huwezi fika airport uangalie bag uone hii bag ni mzee, hii bag mtu amebeba ni mzee, umpee bag ingine. Meaning kulikuwa na communication hapo. Lakini dada yake, sister ya huyu Margaret, yeye anasema dada yake alikuja na bag kwa nyumba akasema ni mtu amempea hadi ati yenye alikuwa amebeba imekaa mzee, sasa ampea yenye ana change. Na niulize guys, hiyo siku alipewa na akarudi nyumbani na alikuwa ashatoka ameenda airport. Ili mbona hakupangia mizigo kwa airport akakuja kupangia hapa nyumbani? There's a lot of stories imefichwa kwa hii story yote ya Margret Nduta. Kuna kitu kimefichwa.
Yeah.